We, hey, my guys, this is The Cool Kid. You've been watching The Cool Kid Show hapo kwa YouTube. Unaweza kunipata kama The Cool Kid. Make sure you subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. Like, share and comment. Sasa hapa nimemtafuta huyu msichana kando. Acha sasa nimuulize aniambie sababu kuu ambayo ilimfanya akakosana na Faith. Unajua si fair, mimi sielewi hii story. Sasa acha nimuulize mwenyewe nione kama bado atanidanganya hapa ama ataniambia ukweli. Hebu tafadhali uniambie jina lako.
Janet.
Okay, anaitwa Janet. Janet, hebu sasa niambie ni nini ilifanya hadi mlikuwa mnapendana na Faith, ndio sijakataa, lakini nini iliweza kufanyika hadi ukaamua kuachana na Faith?
Okay. Issue ilikuwa tukitembea naye anaangalia ass za wasichana. Like anageuka kuangalia. Hadi kuna siku nilimsukuma, alikuwa almost kugongwa na gari. Unaget? So hakuna vile mimi naweza date msichana anaangalia mademu wengine, kwani hii kitu ni disrespectful though.
Okay, sasa hiyo ndo sababu kuu yenye ulikuwa unaogopa kuniambia huko kwa set.
Zi.
Sasa kuu ni gani basi?
Hiyo siwezi sema. Vitu minor.
Niambie tu, si unajua sahii tuko watu wawili au sitamwambia.
Lakini vitu minor ni okay, vitu minor ni attention na kwa nipatia na kuangalia mademu wakitembea. Then mabeshte kuweka first priority, hizo tatu ndo ziko main. Hizo zingine ni minor issue, vitu tunaweza solve tu.
Okay, sawa sawa, asante sana kwa hizo jibu. Lakini sasa sahii una plan aje na huyo Faith? Bado unampenda ama?
Azi, mi nisha move on.
Okay, uko na plans gani na yeye?
Plans nilikuwa nazo kitambo, mi nilikuwa nishamsahau. Yes. Nilikuwa nishamsahau, nisha move on.
Kumbe hii kitu ni real.
Yeah.
Ah, aki Janet, mimi sasa unanichanganya.
Mbona?
Juu unaona kwa ile last loyalty test yenye nilikuuliza unisaidie namba ya mtu wako nimpigie simu, ukanipatia namba ya msichana. Msichana mwenyewe tukampigia simu akasema kwa bwanake hajui mambo na kudate msichana mwenzako. Sasa na Faith pia hukumtaki. Hivyo inamaanisha uko single ama?
Bado sijajua kama niko single, but kuna vile na plan kuswitch. Au sina wamenicheza sana.
Okay, sasa ulieka pause as in huyo msichana venye alisema yeye ako kwa bwanake, uliamua kupause sasa udate ama?
Yeah, niliamua kupause niache kudate wasichana. Si kusema ni pause nikose kudate wasichana. Nilisema nita pause ni date the other gender. I try on the other gender maybe.
Oh my God. Oh my God. Aki huyu sasa si tutarhyme guy. We, aki watazamaji si mmesikia na masikio yenu. Amesema sasa yeye atachange, ataanza kudate wanaume. Guy, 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 guy. But itakuwa very hard kuadapt kwa hiyo situation juu kama hujai jaribu kudate mwanaume, now you want to try. Ai. Ai.
Lakini si nilidhani wasichana ndio wanafaa kunielewa. Like mbona mtu anicheze? Yeah, nilichezwa na mwanaume, so like nataka kujua nini hii mzuri kwa hawa watu.
Okay. Oh my people, guy. But no problem, me I'll support you on that. Hii mapenzi sasa mimi sasa inani confuse, sijui nisikwambie, mi sitaki kukuadvise, lakini take good care if you really wanna date a guy now. But hii story ya Faith bado ungeniambia uko na plans gani, bado unataka Faith ama?
Zi bado mi nisha move on, like alinicheza. Amenicheza ya kutosha. Pia Joan alinicheza ya kutosha. So sioni kama nitadate tena. Kama sita date studs, maybe ni date femme mwenzangu tufanye S4F.
Okay, baby girl. Sasa Joan pia alikucheza na mwanaume. Sasa yeye umemweka kwa category gani?
Okay. Niliamua cause alinicheza mwanaume, nilicut everything kumhusu. Nikaamua nitakaa single, yeah, tit for tat is a fair game.
Tit for tat is a fair game.
Nitakaa single, then I try on the other side maybe.
So you want to date a man? Mtazamaji, mimi na sasa hii ni ngumu. Ai, hii sasa inahitaji tu, sijui tupeleke kitu kwa kota ama. Okay, hakuna shida. Lakini mimi bado na stress tu. Juu Fei naye aliniomba na bado naona mapenzi mingi sana. Fei bado anakupenda ile vibaya sana. Sijui kama hivyo unampenda, lakini sasa unaniambia yes alikucheza, lakini kuna kitu yenye inaitwa forgiveness.
But alinicheza. I don't give second chances.
Even God gives you second chance.
No, bad bitches don't give second chances.
How many times have you? Oh, so let God be God and bitches be bitches.
Yeah, yeah.
We, mimi sasa nimeshindwa. Woi, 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 woi. Kama huyu msichana wangu pia anataka kwenda kujaribu kwa upande wa wanaume.
Ameshaachana na Faith, akachana na Joan alimcheza na mwanaume, Faith naye ako single anaomba msamaha. So I think this girl is confused. So maybe tumpatie time, maybe atafikiria penye ataland vizuri. Anyway, thank you so much mtazamaji. I've been your host The Cool Kid. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Na nimekuwa na huyu mgeni wangu hapa akiitwa kwa jina Joan, right?
No, Janet.
Oh, Janet, sorry. Aki nimekuita na jina ex wako. Dot dot X.
Zi. Na usisahau niko na nickname Melanin.
Melanin.
Yeah.
Melanin. Okay. No problem, Melanin. Thank you so much for your time. Aki, I'm very sorry. Aki unapitia.
It's okay. It's okay.
Okay, thank you so much.
You're welcome.
Bye baby.
Bye.
See you. Okay. We, mtazamaji, make sure you subscribe. Questions kama uko nayo hapo kwa comment section unaandika tu, mimi nitakujibu. Sawa sawa. Thank you. Bye. Acha niende nikapike sapa ama nisiiname sana. Mimi sitaki kuinama, acha niende.